Thomas Biginagwa ni mtaalam wa mambo ya kale na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yana manufaa yote kwa taifa na ni upi umuhimu wake?
Asante mtangazaji, na nianze kwanza kwa kuipongeza serikali na wadau wote ambao wamesaidia kuanza kwa mchakato huu wa ujenzi wa makumbusho hii. Makumbusho hii ni ya muhimu sana kwa sababu nyingi. Kwanza, ukilitazama kiwanazuoni tunaona kwamba makumbusho hii itakuwa ni chachu kubwa katika kuendeleza tafiti za kisayansi nchini na duniani kote. Na hii ni kwa sababu sasa tutakuwa na eneo moja ambalo vielelezo hivi vya zamadamu, teknolojia, mabadiliko yake yatakuwa yametunzwa. Kwa hivyo watafiti wa ndani na nje wanajua kwamba ni wapi twende tukajifunze juu ya malikale hizi, sayansi, tulikotoka, tulipo, ili tuweze kujua sasa tunapokwenda ni wapi.
Yana faida yoyote kwa kizazi cha sasa kujifunza mambo haya katika karne hii?
Ni kweli faida ni nyingi sana, kwa sababu sayansi hii ya malikale inatuwezesha kujua kwamba waliopita waliweza vipi kukabili mazingira yao waliokuwa wakiishi. Haya tunayosema leo hii, mabadiliko ya tabia nchi sio kitu kigeni, ndugu mtangazaji, yalikuwepo. Hivi ni vielelezo ambavyo sisi wanasayansi tunavisoma vizuri kabisa na kutuambia kwamba wenzetu hawa waliwezaje kuyakabili. Kwa hiyo tunajifunza kujua kwamba na sisi leo hii yanapotokea tuweze kuyakabili kwa namna gani.
Sawa sawa. Katika kumalizia, ni kipi ambacho nadhani kwamba kama taifa linaweza kufanya ili basi makumbusho hii iliyozinduliwa leo iwe na manufaa zaidi kwa taifa kama inavyodhamiriwa?
Asante mtangazaji, na kwa kweli tunahitaji kuwekeza sana sana kwenye elimu ya mambo haya ya akiolojia, na kwa kweli ni gharama, lazima serikali iweke mkono. Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna hii programu ambayo ni nzuri sana, inasifika Afrika na duniani kote. Kwa hiyo lazima tuweke maabara, kwa mfano, lazima tuwafandi vijana wetu hawa waweze kwenda kusoma elimu hii ambayo kwa kweli bahati mbaya inaanzia chuo kikuu. Lazima pia tushirikishe jamii katika kuhifadhi malikale hizi, lakini kauli mbiu ambayo tunasema kwamba uhifadhi wa malikale uendane sambamba na kuionyesha jamii kwamba malikale hizi basi ina thamani hii hapa katika kuondoa umaskini na kuwaletea maendeleo na kipato cha mtu mmoja mmoja, ili basi jamii hii iweze kushiriki vyema na vilivyo katika kushiriki katika kuhifadhi hivi kama alivyokuwa ameagiza makamu wa rais.
Utalii wa ndani ni moja kati ya hamasa kubwa inayotolewa kwa Watanzania kuhamasika kutembelea katika vivutio vyetu. Nadhani hii inaweza kuwa chachu sasa ya kufanya eneo hili sasa likapata pia mwamko katika eneo la utalii.
Ni kweli kabisa, tunaona ongezeko hapo mbeleni itakuwa ni kubwa, na ikumbukwe kwamba hifadhi hii ya Ngorongoro ina hadhi ya dunia kwamba ni hifadhi ya urithi mkusanyiko, kwa maana ya kwamba mixed site. Kuna ile uasili wake, mimea, ekolojia, wanyama, lakini pia kuna upande wa pili ambao ni urithi wa utamaduni. Sasa kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiangalia uasilia ukinyenyuliwa sana. Sasa ni wakati mwafaka tutaanza kuona, ninavyoona kwamba hiki kipengele cha urithi wa utamaduni kinakuja kwa sababu ya makumbusho hii. Wageni wengi watataka kufika eneo hili na kutaka kuona kwamba okay, kwa ujumla wake, baada ya kuwa nimeona wanyama, pengine wengine hawaji kwa ajili ya kuona wanyama. Sasa hapa Tanzania kuna ushahidi gani ambao ni mzuri sana tunajifunza haya ambayo tunayasikia huko, haya maandishi ambayo yanatafsiriwa huko na wanasayansi juu ya mabadiliko ya zamadamu na mpaka leo hivi tulivyo. Kwa hiyo tutauona utalii ukikua kwa kweli.
Sawa. Dr. Thomas Biginagwa, nakushukuru kwa muda wako. Asante sana.
Tunashukuru sana.